Niwaite ili muweze kufikisha salamu zangu, message yangu hii kwa Watanzania wote kwa ujumla. Salamu ni shukrani za dhati kabisa, kwanza kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma, mwenye kurehemu, kwa kutusimamia vema, kwa kutujalia, kwa kutubeba tukaweza kumaliza salama salmin mashindano yetu makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu barani Afrika, mashindano ya 22 yaliyofanyika wiki iliyopita tarehe 17 siku ya Jumapili ndani ya uwanja wa Mkapa. Nitumie fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye tulimwandikia barua ya mwaliko ili aungane nasi kama mgeni rasmi katika mashindano ya 22 mwaka huu. Na alhamdulillah, Mheshimiwa Rais ametujibu, na kutokana na majukumu yake sote tunafahamu ya kuwa alipata safari na mpaka sasa yuko nje ya nchi, nasi tunamuomba Mola amwezeshe na ajalie afanikiwe juu ya yale aliyoyaendea kwa maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Rais hakupuuza wito wetu, bali akatujibu haraka na akatuomba awakilishwe na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru mlezi wetu na mlezi wa mashindano haya na aliyekuja kumwakilisha mgeni rasmi si mwingine Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kutunga mkono na kuhudhuria katika mashindano yetu kwa mara nyingine. Pia nitumie fursa hii kumshukuru Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali, mzee wetu, kiongozi wetu, mlezi wetu. Tunamshukuru sana kwa mara nyingine katika kutuunga mkono. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru wadhamini wetu wote, ni wengi mno pale uwanjani niliwataja na tumefanikiwa kuwapa wote tuzo ya shukrani. Niwataje, niseme tu kwa ujumla, na washukuru wadhamini wote na ninawaomba waendelee kutuunga mkono, kwani mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Shughuli kwa kweli ni kubwa, na ninaamini kila mwenye roho safi ana appreciate kwamba kweli hii shughuli ni bambam kabisa. Kipekee pia nitumie fursa hii kuishukuru jeshi la polisi, jeshi la polisi kanda maalum, lakini mkoa wangu wa Temeke, TMK wanaume, hakika mmefanya kazi nzuri na mmesimamia ulinzi na usalama wetu kiasi ambacho tumefurahi kupita kiasi. Ndugu zangu, mimi nashukuru watu kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiye aliyetuambia tushukuru watu pale aliposema, man la yashkuru nnasa la yashkuru llaha, asiyeshukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru. Inawezekana baadhi ya watu wakiona shekhe mzima kama mimi nashukuru watu akaona kwamba ni dhambi au labda ni kiki. Ni uelewa mdogo tu katika dini. Mtume Muhammad anatuambia asiyeshukuru watu hata Mungu mlezi huwezi kushukuru. Allah anasema anishkur li wali walidaika katika suratu Luqman, ewe mwanadamu nishukuru mimi Mola wako na washukuru wazazi wako wawili. Kwa hiyo kumshukuru Mungu ndio kila kitu, ndio mpango mzima, ndio awali na ndio kitu cha kwanza. Baada ya Mungu tunashukuru watu wake, viumbe wake ambao wametunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Sisi tunaamini ya kuwa jua ni nafuu kuliko mvua. Mvua mara nyingi inaweza ikawa Ni kama vile sumu fulani ya kuharibu shughuli. Kwa hivyo hatukuizuia mvua sisi, kaizuia Mungu, na sisi tulimwomba Mungu. Na kwa faida, kwa sababu umeniuliza dadangu, tulisoma aya nambari 48 katika suratu Hud, aya iliyosema ya kuwa waqila ya ardu bla'i maaki, na pakasemwa ewe ardhi meza, nyonya maji yako, kusiwe na maji mtaani, kusiwe na madimbwi. Wa ya samau aqli'i, na tukasema ewe mbingu funga koki zako pasinyeshe mvua. Sisi watu wa Qur'ani, na alhamdulillah Qur'ani tunaijua na tunajua aya hii inasaidia nini na hii inasaidia nini. Qur'ani ina kila kitu, haijaacha kitu. Waislamu tu wenyewe wanahangaika na waganga na mambo mengine, lakini laiti tungeielekea Qur'ani, ukweli wa kuelekea Qur'ani inaweza na ina kila kitu na ina majibu yote. Aya nambari 44 Suratu Hud tuliisoma sana kwa wingi kwa nia ya kumwomba Mungu azuie mvua, na ameweza kuzuia mvua. Kwa hiyo aliyozuia ni Mungu na sisi tuliomba tu, na Mwenyezi Mungu ana khiari ama kukubalia au kutokubalia. Tunamshukuru sana, alitukubalia. Kwa hivyo ilikuwa hivyo jamani.